Kwa makusudi nije niwatembelee kikundi cha Mgeni ni Mwema, ambayo idadi kubwa ya wanakikundi hawa ni wanawake. Kiukweli ni washukuru sana kwa juhudi wanazoendelea nazo siku hadi siku kuona kwamba mwanamke anajikwamua katika shughuli zake za kujitafutia riziki. Na niendelee kuambia kina mama wale ambao hadi sasa wako nyumbani, basi wajishughulishe na shughuli nyingi. Na tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi anawawezesha akina mama kwa kuwapatia mikopo ya aina mbalimbali. Ndio maana leo hii ukakuta akina mama hawa miongoni mwa shughuli zao ni kilimo. Na leo hii wana kilimo hichi cha tikiti, na ndio tunajionea namna gani tunavyofurahia juhudi zetu, tunavyozifurahia nguvu zetu. Wanawake oye!
Oye! Tushirikishe kwa kufanya kilimo hichi cha mboga mboga. Tusikae majumbani tukawa wazembe, tukae tujikaze, tufanye shirika letu hili. Twakuomba mama yetu utuangalie sisi wazee kwa hali na mali. Tunajitahidi, tunawaacha kina baba, hatuagi tena, tunakazana na kazi zetu. Sasa mama, tufikirie na mwezi huu wa Ramadhani, kwa chochote kitachotokea tushirikiane bega kwa bega mama yetu.
Asante sana.
Moto zetu mama, twasema ni kuwa hatuna vifaa, hatuna vifaa na hatuna uwezo wa kujisaidia makubwa makubwa. Twasema viongozi wetu, Mwenyezi Mungu atujalie, atusaidie kama yale ambayo kuwa yanatushinda. Kwa ile twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja sisi sote pamoja wetu na kiongozi na vikundi vyetu tumesikizana, na hayo ndio tulionayo.
Hapa tulipo tupo kwenye kilimo cha ushirika cha Mgeni Mwema Kinowe. Niseme tu kwamba shida zipo,
Ehe, basi ingekuwa tayari ali, lakini jana alikuja kwa ajili ya kumaliza plastiki, anasema sasa na utamkumbusha tena ili mradi, kwa sababu kama Ramadhani ndio sumu
shida ambazo kwanza tukabili kikundi hiki ni ukosefu wa zana, ikiwa ni pamoja na vitendea kazi, lakini shida hasa zaidi
hii Ramadhani
ni zile zana za umwagiliaji maji hasa. Hizi zinakuwa zasumbua kulingana na hali ya wanakikundi wenyewe walivyo na maji yalivyo. Hivyo basi tunaomba
huko kutoka kule mpaka kule.
mkuu wetu wa wilaya kupitia viongozi wengine, tunahitaji msaada huu ili tuendeleze na shughuli hii kama ilivyotakiwa.